Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo.
Amen, amen, amen.
Tulikuwa huku maeneo ya wapi kunaitwa Pambogo, Pambogo kwa ajili ya ubatizo kwenye mto Nzovwe huko chini kidogo.
Amen. Amen, amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake.
Amen.
Tunavyoona ndugu zetu wamebadilika, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Huyu dada hajamaliza hata mwezi akiwa kanisani.
Amen.
Alifika kanisani akiwa anasumbuliwa na gongo, gongo kali. Alikuwa ni mtu ambaye anateswa na pombe, namna nyingi za uovu, lakini Mungu ameweza kumsaidia.
Amen.
Ukimwona hapa jicho lake unaweza kuona kama jekundu jekundu, lakini hapa limetakasika. Lilikuwa jekundu alafu kali, lakini Bwana ameweza kumtakasa na kumsafisha kama hivi tunavyomuona.
Amen.
Shangazi yetu hapa kutoka Chato naye alikuwa amechoka sana. Kitendo cha kutembea na wanaume sita, tano, wanne kwa siku ilikuwa sio shida, lakini Mungu ameweza kumsaidia.
Sana. Kweli. Amina.
Ukienda Chato ukaulizia Korodina, alikuwa anasifika sana kwenye gesi, kwa sababu kila gesi ambayo alikuwa anafanyia alikuwa anatunza siri, yani sio mlopokaji. Akija mtu na mke wa mtu hasemi, akija.
Amen.
Kwa hiyo alikuwa anapendwa sana kwa ajili ya sifa hiyo, lakini Mungu ameweza kumbadilisha.
Amina. Amina.
Basi ya kusema ni mengi, mimi nisichukue muda sana, niwakaribishe. Karibu mzee kupana saba, naona unakereketa kwa nataka kuongea.
Amen, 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 watu wa Mungu.
Amina, amina. Amen.
Namshukuru sana Mungu sana sana kwa ubatizo ulioendelea, maana naamini sana kwamba nimeshazaliwa upya na matendo yangu sasa hivi yatakuwa ya kumpendeza Mungu.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Mpaka sasa hadi jina lenyewe nimebadilisha, naitwa Mtumishi Gwamaka.
Badala ya Makaveli.
Namshukuru sana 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 Mungu kwa hata kitendo kilichotokea.
Ndio.
Nashukuru sana Mungu na nimepokea baraka kubwa sana kwa kuweza kubatizwa kwa maji mengi, kwa maji yenye upako.
Amen. Ndio. Amen.
Amina sana.
Karibu dada Tina, useme lolote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Mimi nina furaha, ninamshukuru Mungu kwa kuingia kikosi kazi.
Ndio. Amen.
Mungu amenibadilisha, amenifanya upya kabisa, dada wa airport, dada ambaye nimepitia mengi, nimeuza sana nguo zangu, nimeuza vitu kwa ajili ya kunywa pombe, lakini Mungu ameniokoa.
Ndio. Amina. Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Karibuni wote watu wa airport, nawapenda sana.
Amina. Amen, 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 amen. Mwingine wenye lolote?
Mimi nashukuru sana kwa ibada hizi.
Ndio.
Mimi naitwa Martin Peter Mwaipaja.
Amen.
Nashukuru sana kwa ibada, maana mimi nimebadilika. Mungu nampenda sana.
Amina, amina.
Mungu ni mkubwa.
Amen.
Alivyonibadilisha mimi hivi sikutegemea kabisa.
Amen.
Maana mimi nilikuwa msumbufu kwa ndugu zangu, pia kwa wazazi wote ambao yani ni ndugu zangu, yani walikuwa yani
Ndio.
Huko Kyela.
hawanipendi kabisa.
Kela.
Mimi nilikuwa na ugomvi sana na watu. Maana mtu akinichokoza tu nilikuwa natuibia, yani kokoa kokoa tule.
Ndio.
Lakini akinichokoza, lakini Mungu mkubwa alivyonibadilisha, nimebadilika hivi.
Amen.
Nampenda sana Mungu. Mungu aendelee kuwa pamoja na mimi.
Amen. Amen. Uncle Fred, sema lolote.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Naona neema ya Mungu ni kuu mno kwa namna ambavyo tumeshuhudia wema wa Mungu kwa sehemu kubwa kabisa, kwa kipande kikubwa nimeona namna tofauti sana katika ubatizo wa leo, wingi wa watu, kwamba kwa hatua tuliokuwa nayo si kikosi kazi, sikutegemea kama ingekuwa hivi, kwa sababu kikosi kazi mimi najua ni jeshi, ni jeshi kiasi kwamba mtu yeyote anapotaka kuingia lazima aamue maamuzi ya dhati ya ndani kutoka kwenye moyo, sio ile injili ya kukukanda kana kwamba unaonekana kuna hapana, hakuna uafadhali, ila kuna ile pendo la Mungu, kuna ile neema ya Mungu, kuna ule uwezo wa Mungu.
Sana. Ndio. Amen. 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 Ndio, ndio. Amen. Ndio. Kabisa, Amen. Amen. Amen.
Kwa jinsi nilivyoona mwitikio wa watu, nilivyoona neema ya Mungu hata kwenye ubatizo,
Ndio.
Amina.
kwa kweli namwadhimisha Mungu sana sana.
Sana, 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 sana.
Amina, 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 amina.
Neema imekuwa ni kubwa, yani watu zaidi ya 30 kuta watu wanabatizwa kwa wakati mmoja, alafu wana neema, ukiwaona wako vizuri, wanaona kabisa utu wa kale wanauacha kabisa kwenye maji.
Sana. Ndio. Sana. Amen.
Ukweli hapana, namshukuru Mungu sana.
Amina.
Nasema hii kulikuwa na neema kubwa, neema kubwa mpaka sasa bado.
Ndio.
Lakini na hili kongamano kwa kweli limetutia moyo, limetufariji sana, limebadilisha mioyo yetu, nia zetu,
Sana, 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 sana.
Amen, amen, amen.
mitazamo yetu, namna yetu jinsi ya kuona.
Amen.
Kwa mimi namshukuru Mungu sana kwa ubatizo wa leo, kwa ulivyoendelea.
Amen.
Kumekuwa na neema sana ya Mungu sana sana sana.
Amen.
Basi niwatakie wakati mwema na neema ya Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen. Tunamshukuru Mungu sana.
Amen, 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 amen. Kwa kweli wokovu na ile baraka ya milele ambayo Mungu ametujalia nayo kwenye maisha yetu, tunavyoona tulivyotoka nasi kwenye bangi, kwenye kujizini na maisha mengine mengi machafu sana.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Na sasa kiu ya bangi, kujizini au pombe imekata.
Ndio.
Ile baraka ambayo tuliambiwa kuokoka ni jambo la maana kuliko vya maana, ndio tunaiona inatokea.
Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu kile kilichofanyika, hata kama ile ibada aliyoifanya haoni maana na ule undani, lakini sisi ambao tuliwahi fanya ibada kama hiyo tumeona umaana huo.
Sana. Kabisa.
Ndio maana tunawapongeza sana wote waliobatizwa, wamefanya maamuzi yenye tija na maamuzi bora yaliyo zaidi ya fedha au kitu chengine chochote cha maisha haya.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana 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 kwa baraka na neema ile ambayo inaendelea katikati yetu.
Sana sana. Ndio.
Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu sana. Sasa tukiwa hapa tunasubiria usafiri, tuwaage na tuwakaribishe sana, ingawaje umechelewa, ila kama uko karibu au ni mwenyeji wa hapa Mbeya, karibu kwenye kongamano, basi waweze kushiriki walau baraka ya mwisho kabisa. Sisi tunaondoka hapa tunaenda kwenye ibada. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu wake.
Amen.
Amen.
Kumbe kuna kijiwe cha injili hapa.